Lengo namba 17 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa katika kipengele kinachozungumzia biashara linahimiza biashara huria na utandawazi unavyoweza kuleta manufaa na kuzitaka nchi kujiunga kwa pamoja ili kupata manufaa kutoka kwenye mifumo ya biashara kwa pande zote. Na hicho ndicho kinachofanyika hapa jijini Mwanza, ambapo wafanyabiashara kutoka mataifa ya Afrika Mashariki ambayo ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini na wenyeji Tanzania wanakutana kwenye maonesho yenye lengo la kupanua wigo wa bidhaa zao. Maonesho haya yanatajwa kuwarahisishia wafanyabiashara hawa kutanua wigo wa bidhaa zao katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Our expectation is that people come to learn about the various local medicines that we have, network and get more people to collaborate with the university.
Matarajio yetu ni kwamba watu watakuja kujifunza kuhusu dawa mbalimbali za tiba asilia tulizonazo, kuwa na mtandao na kupata watu wengi zaidi watakaoshirikiana na chuo.
Maonesho haya yanatoa fursa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali kujitangaza, kuongeza mtandao wa biashara na kuongeza ubora wa bidhaa na kuboresha teknolojia, kutafuta wabia wapya wa biashara pamoja na kufanya utafiti wa masoko. Priska Lanyero ni mjasiriamali kutoka nchini Uganda anajihusisha na utengenezaji wa mikoba, bangili za mkononi, vikapu pamoja na ushonaji wa mabegi. Anasema wajasiriamali walio wengi katika ukanda wa Afrika Mashariki wanapenda kufanya biashara zinazovuka mipaka kutoka katika mataifa yao kwenda nchi jirani ili kujipanua kibiashara. Lakini swala hilo huwa ni gumu kutokana na mitaji yao kuwa midogo.
Watu wanaogopa kufanya biashara kwa sababu hawana mitaji. Wanatamani kuja lakini hawana mitaji, hilo ndo tatizo. Katika maonyesho haya nategemea kupata kiasi kikubwa cha fedha na biashara yangu itakuwa kubwa na kupaa zaidi juu.
Baadhi ya watu wamekuwa wakiogopa kuanzisha biashara wakihofia kuwa watapata hasara ama kufilisika kabisa. Hivyo waweka katika hatari ya mstari mwekundu wa kudumbukia katika umaskini uliopindukia kutokana na kwamba miongoni mwao huishi chini ya $1 kwa siku. Lakini Tadeo Nguto kutoka nchini Tanzania anatoa neno kwa wananchi wanaoishi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na hao ambao wanaogopa, basi na nadhani kitu kimoja hapo ambacho wanatakiwa kufanye ni kuvaa ujasiri. Umeona, kuvaa ujasiri kiasi cha kwamba kutaka kuifanya kile alichokuwa nacho kiweze kuwa kikubwa zaidi ya hivyo alivyo. Umeona, kikubwa sana ni ujasiri na kuhakikisha kwamba anataka anakuwa na ile kiu. Nazungumzia anataka kuwa na ile kiu ya kuexpand au kutanua biashara yake au huduma yake ili iweze kusifika ndani na nje ya Tanzania.
Maonesho ya biashara Afrika Mashariki yalianza rasmi Agosti 26 na yanatarajiwa kufungwa Septemba 4 mwaka 2022, huku yakibebwa na kauli mbiu isemayo lugha ya Kiswahili nguzo mahususi katika kukuza na kuendeleza biashara, viwanda na kilimo Afrika.